Jamani, leo nimekuja nyumbani kwa bibi na babu hapa, lakini kama unaona kumetulia. Nahisi wako ndani kule. Naona bomba lao tumewekea hapa, naona wameweka na kufuli kabisa. Bibi.
Karibu.
Shikamoo.
Marahaba, karibu kabisa.
Asante. Vipi hali? Kaa tu, kaa tu.
Jambo. Nikae.
Kaa tu. Vipi hali?
Salama.
Za masiku.
Tujambo.
Nilipigiwa simu umerudi.
Nimerudi.
Ni ulirudi lini?
Nimerudi majuzi yale.
Majuzi eh?
Ndo nimerudi.
Ah, ndo umerudi hapo.
Ndo nimerudi majuzi.
Uko na babu?
Niko na babu Yupo ndani mule.
Yuko wapi babu? Ah, basi tutaenda huko kwa ndani. Nini unachambua?
Nachambua na matembe nani? Wanaita nonji.
Nonji. Bibi, mbona hii mboga unaipenda sana?
Ndio mboga nifanyaje? Mboga yangu nifanyaje? Sababu matembele yenyewe ndio hivyo.
Unaipenda. Matembele nani?
Hakuna.
Hakuna.
Ndio nimeanza pale kupanda kidogo.
Matembele.
Ni matembele hayo.
Ah. Vipi umekuja umeliona bomba lilipo?
Bomba nimeliona. Asante.
Umeliona lile pale tumekuwekea pale karibu kabisa.
Lile pale Karibu. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Na huyo alionisaidia azidi kumpa baraka.
Amina.
Na nyinyi mulionikuta kutembelea kanikuta hapa. Na wapeni baraka.
Amina.
Lakini majozi yangu sasa ndio ya umeme.
Umeme. Tutafanya mpango.
Na choo imebaki.
Na choo. Jamani choo jamani kwa bibi kimebaki choo jamani.
Ndio choo mnavyoona hivyo majozi yangu hayo yaliyobaki.
Bibi ndo hapo jamani anaoga, anafanya kila kitu. Naoneshana naoneshaga kuhusu masuala ya choo, lakini kama unakiona hili ni bafu. Muona hili ni bafu la bibi. Humu hiki ni choo. Hiki ni choo. Muona kaeka weka miti na shimo ile kachimba hapo, lakini hapa unakutana huku hili ni bafu. Muona bafu hilo kachimba zake kashimo chake hapo, lakini ndio hivyo. Unaona, kwa hiyo kilichobakia hapa sasa hivi ni choo.
Kukuona.
Tukijenga choo kwa huku itakuwa ni vizuri. Niliteleza kidogo nikadondoka hapo, lakini na shida nimesimama. Kwa ina maana hapa kumebakia choo tu.
Mara.
Basi bibi, unawekaga mbilimbi?
Nawekaga mbilimbi hizo.
Kwetu sisi Tanga tumepanda hizi mimbilimbi.
Nimepanda.
Tunatengenezaga chachandu ya mbilimbi.
Wanaitaga chachandu. Ukiwa na mboga nzuri unaweka.
Mimi napendaga zile unani wake ule.
Ugwadu.
Ugwadu.
Ne.
Yaani utafune kwanza.
Ukienda nikuchomea kidogo au uchume kidogo.
Chungu sana. Basi twende ndani kwa nani?
Chungu sana. Haya tena.
Kwa babu.
Ngoja niweke hizi Wanamwaga mwaga.
Wasije kuku wakanani. Mbilimbi chachu. Yaani ile ilikuwa ni nyumba ya kukaa, sasa hivi imefanywa jiko. Yaani bado choo. Choo ndo bado jamani hapa. Babu amelala nini?
Babu amelala kuchoka.
Haya.
Kutoka akitoka hapa anahangaika.
Odi.
Anahangaika. Pamoja, pamoja.
Odi odi.
Pamoja. Wewe pamoja.
Jamani kwa bibi mashallah.
Amekula nini?
Pasafi. Mbona? Pasafi kwa bibi. Bibi, haya ndo maji ya kunywa.
Hakuna hayo.
Ngoja na mimi ninywe kwanza kidogo da. Maana kiu kimenibana.
Kunywa.
Yaani ngoja ninywe maji kidogo hapa.
Haya kunywa wanawake hapo. Maji hayo. Tunachota kidogo kidogo. Tunachota kidogo kidogo.
Kuna nini kwa ajili ya bili?
Bili kuogopa.
Nishakunywa.
Umekunywa? Bili kuogopa.
Kaa tu hapo bibi.
Bili hii hatari.
Mnaogopa bili kuwa kubwa?
Kwa kubwa.
Bibi bwana. Babu. Ehe. Haya nzeze.
Bila shaka.
Naendeleaje?
Bwana salama mzee.
Shikamoo.
Marahaba.
Za siku mzima.
Salama tu. Salama tu mzee wangu mzima.
Kwema.
Kwema kabisa.
Kaa baba, nimekuja kuwatembelea hapa. Nikaambiwa mzee amepumzika kidogo. Huu mlango si tuufanye hivi.
Tafutia sijui kiti cha kuweka hapo. Ukae hapa. Yaani nimekuja kutembelea leo bibi zetu na babu. Naona imbilimbi inanipa uchachu tu.
Hatari. Hatari.
Haya, mnaendeleaje?
Salama mzee, tunaendelea salama tu. Ehe, sisi hapa tunaendelea salama mzee.
Tangia tulivyoondoka maana nilikuacha peke yako hapa.
Ehe, tangia tulivyoondoka nilikuwa niko peke yangu hapa. Huyu mama tena alirudi kwa mara ya pili tena baada ya alipofiwa na mwanaye, ndio ikawa tena amepumzika hapa nyumbani, ikawa tena 40 ikawa
Eda.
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 Ah, ya kunitoa eda.
eda ile ikawa tena ndio imefikia, ndio akarudi tena.
Okay. Ah. Haya bibi, vipi safari yako ilikuwaje?
Safari yangu nilifika nikamkuta huyo mkwe wangu. Nilivyomkuta nimeona sehemu hiyo. Haya, wakagawanisha gawanisha walivyojua wenyewe hao. Sasa mimi nimefika pale nikawa walivyokaniambia hivyo, kuwasikiliza wenyewe. Yule mama tukantoa kwenye eda kule.
Na alibahatika kuzaa watoto na mwanao?
Wapo wawili, walikuwa watatu, mmoja bahati mbaya.
Watoto wawili.
Sasa amebaki mtoto mmoja darasa la pili, mwingine huyo nani msichana.
Ni mkubwa tu.
Mkubwa tu, lakini ndio unavyojua tena. Alimwacha kumbe mjamzito.
Alimwacha tena binti mjamzito.
Na huyo nani mke wa mwanawe marehemu huyu akujua kusema ana mimba mtoto wake, walimficha.
Mke wake.
Kwa hivyo amejifungua juzi juzi hapa.
Juzi juzi. Kwa hiyo umepata tena kitukuu.
Kitukuu nimekipata. Kwa hivyo sasa ndo ananiliza huyu mdogo.
Huyo mdogo anayesoma huyo.
Mdogo huyu ananiliza wanaosoma hawa.
Na kule utarudi lini bibi?
Kule nitarudi kwa sababu huyu mtoto ndio hapo ninashindwa jinsi ya kusema, kwa sababu ni yule mtoto mdogo darasa la pili. Sasa anachukua anatembea na picha ya baba yake anaweka mfukoni.
Usilie bibi.
Nakumbuka mwanangu.
Usilie bibi, usilie.
Atanisaidia nani mimi?
Usilie bibi. Usilie bibi.
Nisaidia mwanangu, alikuwa ananisaidia akipata chochote.
Usilie bibi, pole.
Ananiletea leo na nani leo?
Pole bibi, usilie. Ndio mitihani ya Mwenyezi Mungu.
Na nani?
Tusimlaumu sana Mwenyezi Mungu, lakini kila jambo linapangwa na Mwenyezi Mungu. Si ndio eh?
Ndio.
Basi sawa, usilie. Basi mimi leo bibi nilikuja, kuna mzigo wako bana nilitumiwa hapa. Sasa nikakuuliza kule unaenda lini, niko na maana ya kukuuliza kwamba nijue kama utarudi kule. Sasa hapa babu, hebu toa huu mzigo. Fungua hapo. Aleta. Huu mzigo bana bibi, umeona? Mimi hata sikuufungua, umeletwa hapa lakini hata sikuufungua.
Asante.
Sasa naomba ufungue wewe mwenyewe. Ni mzigo wako huo, naomba ufungue wewe mwenyewe hapo. Maana nimeambiwa mzigo ukufikie wewe.
Asante.
Sasa wewe angalia hapo. Maana hata sijajua ni nani ni nini. Hebu kunjua watu basi waone. Ona kama gauni la harusi tena. Hawajua kama ushaolewa jamani. Hivi hawajui babu. Hawajui kwamba wewe tayari ushaoa. Mpaka anamletea gauni lingine jamani.
Hawajui. Hawa Wahindi,
Wahindi au Waarabu.
Waarabu, ndio maana na suruali.
Hizo nguo nzuri za Kiarabu. Hebu tuone na suali yake hii hapo.
Asante.
Mashallah. Na huo mtandio wake huo.
Wabariki salama.
Na mtandio wake. Na hii hapo tena. Hebu tuone na hiyo, ikunjue na hiyo.
Na hiyo.
Na hisi na hii ndio hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Hebu tuone. Hili mbona kama kali sana bibi. Au jamani macho yangu.
Hata nikienda nyumbani huko.
Mwanamke si ndo huyu? Hebu bibi kalijaribishe hilo kwanza hilo.
Hivi.
Ehe, na mtandio wake upige kabisa afu uje hapa. Mimi naongea na babu, si unalivalisha kwa juu tu.
Asante.
Ehe, mimi naongea na babu hapa tuone jinsi ulivyo damshi.
Haya, asante.
Ehe. Babu we.
Naam.
Aise bwana, hiki unajua bibi kupoteza mtoto wake leo imemuuma sana kwa sababu ukiangalia ndo mtoto ambaye alikuwa anamsupport kwenye mambo mawili matatu, na unaona kila anapomkumbuka huwa machozi yanamtoka.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Kwa ni wakati mzuri wa kuwe kukaa naye na kumliwaza zaidi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa hivi nguvu usharudisha kidogo kwenye mwili.
Nguvu kidogo imerudi kidogo kwenye mwili.
Na kama ukisema sasa hivi ujishughulishe, unataka ujishughulishe na nini?
Sasa hivi kwa kweli nitaka kujishughulisha. Naweza labda kwenye biashara kwa kuwa nishakuwa mtu.
Biashara gani?
Kabidi sasa utamwangalia huyo hapa.
Kwa kuwa
Mwanao ndo picha yake hii.
Mwanangu marehemu huyo. Ndio picha yake.
Basi naonesha watu hapa, nadhani wameiona. Basi nenda kanani tu. Nenda kavae tu hapa.
Haya, asante.
Labda nifunguliwe kama ni biashara, kama ni ya mkaa, kama ni ya genge.
Biashara gani? Sasa ni ya genge mzee, na umri wako haifai.
Sasa sijui sasa.
Labda ni ya nini, labda mkaa ambao mtu akuletea.
Labda
Lakini mkaa huku unatoka?
mkaa unatoka.
Unatoka? Basi ngoja mimi tutaangalia jinsi gani kama watu wataweza kukusupport.
Sasa mkaa mwambie baba akutafutia biashara mwenyewe, huyo atajua.
Tutajua nini, tutajua si tutafanya nini.
Akutafutia hao kama kazi.
Sawa? Basi sawa, hakuna shida.
Haya.
Sasa hata kazi bibi, kutokana na umri wake umeenda sana mzee, unakuwa ni shida.
Hata za kukatakata maua.
Yani sasa hebu ngoja tutaangalia jinsi gani. Jamani, tumsaidie mzee wetu kupatikana kazi yoyote. Niambie, huyu mzee wangu anakaa Goba huku. Goba njia ngapi?
Goba mpakani.
Goba mpakani anakaa huyu ndugu yangu huku.
Kwa kuwa nishakuwa mtu mzima.
Sasa huku Goba mpakani huku, jamani, kwa watu wale ambao mnakaa Goba mnaotazama hapa, kama mkipata kibarua chochote mnaweza mkampa mzee wangu hapa kibarua chochote ambacho kinaweza kikamwezesha yeye kuweza kufanya kazi yake vizuri tu. Kwa hiyo ndugu zangu wana DTV, tushirikiane pamoja kwa ajili ya kumsupport mzee wetu huyu. Kwa sasa hivi mzee, tunachotaka tupambanie napo ni choo. Nimeona mazingira ya choo ni mabaya.
Ni mabaya sana.
Umeona?
Choo ni choo kwa kweli.
Basi tutapambana imradi tu watu waweze kuchangia. Mashallah jamani, bibi. Hebu kidogo, hebu hapa kidogo.
Hapa.
Tuangalie ili huwa alivyokaa hapa mbele.
Ah.
Ehe, hapo.
Hivyo hivyo.
Muhindi wa kusini huyu. Muhindi wa Kimakonde.
Asante. Asante Kimakonde.
Bibi umedamshi. Babu unasemaje?
Nimependeza.
Mpe asilimia, simama basi huku bibi.
Kapendeza. Na kweli umependeza.
Nimependeza.
Bibi, hata kama akikuona kule jamani, huyu ndo mama mkwe amekuja.
Wote hata akiniona anasema ndio huyo tena.
Mama mkwe naye amedamshi amekuja. Mashallah. Sasa hii nguo jamani imekupendeza. Kuna mama mmoja ameniambia hebu mpelekee bibi yangu huyu.
Asante.
Ehe, unamwambia nini?
Huyu namwambia asante, asante. Ya kumlipa mimi sina.
Atalipwa na Mungu.
Mungu ndo anajua subuhana wa kumlipa yeye. Yaani na matatizo kwa familia yake yamwepuke.
Amina.
Mungu unaniona leo mimi napendeza kwa ajili ya huyu binadamu aliojifikiria kuja kunipa mimi hivi, kunisitiri yani.
Kunipa mimi nguo.
Ndio.
Kwa hivyo namuombea, namuombea, sina ya kumpa mimi.
Amina. Amina. Amina.
Mungu mwenyewe, na we Mungu mwenyewe unaniona,
Apate zaidi.
Ndio.
ndio utamsaidia.
Atafuta apate zaidi.
Amina. Haya.
Ehe.
Sasa huyu huyu akasema bwana, siku ukienda akanipa na huu mzigo huu.
Asante.
Umeona huu?
Huu hapa.
Huu mzigo ni kumpelekea mkwe wako.
Mkwe wangu.
Yule aliyefiwa na mtoto na mtoto wako, yule ambaye yuko Eda. Sawa? Kwa hiyo huu mzigo wewe, mimi sikutaka kuufungua.
Sawa.
Lakini kama unauona hapa sijui ni kitambaa, sijui gauni, lakini pia umndani kama kuna kanga fulani.
Kuna kanga, asante.
Lakini na wewe pia usiufungue, upeleke hivi hivi.
Usiufungue. Na haya, asante.
Umeona ulivyoandikwa hapa? Uliandikwa mke wa bibi aliyefiliwa na mume Eda.
Haya, asante.
Umenielewa? Kwa ina maana huo mzigo pia utaupeleka kwa mkwe wako, sawa?
Nitaupeleka. Asante, asante.
Hakikisha unampelekea?
Nampelekea, Nitampelekea.
Basi haya, endelea kukaa basi hapo tuendelee kuongea.
Haya, asante.
Sasa mimi bwana, nilichokuwa nimekileta kwenu ni hiki. Lakini pia nashukuru Mungu kama nimewakuta salama. Mpo kabisa hapa, mnaendelea vizuri na familia yote. Na mimi nilikopo kidogo naumwa, nilikaa kama wiki kama mbili hivi.
Ndio.
Nikalazwa kabisa hospitalini.
Pole,
Sasa ndo nimepona hivi kama hivi karibuni, ndo sasa hivi nikaamua. Asanteni sana, nikaamua sasa nije kuja kuwatembelea. Nina siku mbili tangia nimetoka hospitalini. Kwa ina maana sasa hivi kikubwa nimewakuta nyie mpo salama, basi namshukuru Mwenyezi Mungu. Basi mimi ngoja niwaache kwa sababu kuna mtu namwahi ananipigia simu hapa zaidi ya mara tatu. Kwa hiyo nimwahi, basi tutaombeana inshallah kheri.
Na mimi naomba ya mwisho wanisaidie.
Ndio.
Kwa sababu mimi nilivyoenda Mtwara nimerudi, nipo tu. Yaani nipo.
Ndio.
Na waomba wanisaidie kama walivyokanisaidia mara ya kwanza yule mama, kama ananisikia.
Ndio.
Kwa sababu tumbo linadai, tumbo.
Njaa.
Wanisaidie njaa niliyokuwa naye, nisaidieni hata 200, 100 wanisaidie.
Hakuna shida.
Ehe.
Ah, basi hakuna shida.
Aya, asante. Asante.
Haya. Mtazamaji wa DTV, cha kwanza tulichobakiza hapa jamani ni choo. Tuungane kwa pamoja kwa ajili tu ya kuweza kukarabati choo cha kina bibi yetu.